Yes, anaitwa Djigui Diarra, golikipa wa kimataifa kutoka nchini Mali. Yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwezesha Yanga leo hii kupata ushindi safi wa mabao 3-0 dhidi ya Medeama. Mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga waliifunika vilivyo katika kila idara klabu ya Medeama ya kutoka kule nchini Ghana, ambayo yenyewe ndio bingwa wa ligi kuu ya Ghana katika msimu uliopita 22-23. Katika hatua ya makundi, mechi kabla haijachezwa leo hii kwenye uwanja wa Mkapa, Yanga walikuwa mkiani mwa msimamo kwenye kundi lao. Ndio namba 1 walikuwa Al Ahly wakiwa na pointi 5, tofauti ya mabao ni chanya 3. Namba 2 walikuwa hawa Medeama, wao walikuwa na pointi 4, lakini tofauti ya mabao ni hasi 2. Huku ya tatu ilikuwa CR Belouizdad, yenyewe nayo ikiwa na pointi 4, tofauti ya mabao GD ikiwa ni chanya 2. Yanga walikuwa mkiani wana pointi 2, tofauti ya mabao hasi 3. Mwingine labda utashangaa inakuwa vipi Medeama na CR Belouizdad zote zilikuwa na pointi 4 kila moja, lakini Medeama inaonekana ya pili ingawa tofauti ya mabao ilikuwa hasi 2. Ni kwa sababu tu kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF za michuano yake ikiwamo ya klabu kama hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, pindi timu zinapolingana point, kinachoangaliwa si tofauti ya mabao JD, bali cha kwanza ni head to head, yani mlipokutana ni nyinyi wenyewe, nani alikuwa mbabe. Ikitoka hapo ndipo anaenda kwenye goal difference, tofauti ya mabao. Sasa Medeama walikuwa wao wako juu ya CR Belouizdad kwa sababu walipokutana Medeama walishinda 2-1. Sote tunakumbuka vizuri katika mechi hiyo iliyochezwa kwenye uwanja wa Baba Yara kule mjini Kumasi, kati ya Medeama na CR Belouizdad, wakashinda Medeama 2-1. Sasa katika mechi ya leo ambayo Yanga ilikuwa imepania haswa, siku ikiitambulisha kama GSM Day, siku ya GSM, wakinasibisha jina la miongoni mwa wadhamini wao wakuu wa klabu ya Yanga, kampuni kubwa la GSM lenye makampuni madogo madogo, kwa maana hii kampuni mama ikiwa na kampuni tanzu kadhaa, lakini ikiongozwa na bosi wake aitwaye Ghalib Said Mohamed. Ni siku ambayo ilipambwa kwa rangi za njano na kijani kwa wingi wake katika uwanja wa Mkapa. Sasa nini kilitarajiwa? Ni kwa Yanga kupata kushinda, kupata matokeo chanya, kwa sababu vinginevyo hali ingekuwa mbaya kwenye msimamo wa kundi lao la D, kama nilivyotoka kuambia ilikuwa katika nafasi ya mwisho. Sasa mwalimu Miguel Gamondi kwenye kikosi chake alipanga kwa kuonekana ilikuwa ni 4-4-1-1. Yes, kwa maana kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda, lakini kwenye kucheza mara kadhaa ikawa tofauti kidogo, akienda katika mfumo wake ule wa kawaida. Ilionekana kana kwamba baada ya golikipa Djigui Diarra kuna walinzi wanne, viungo ukabaji wawili, viungo ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Djigui Diarra kwa Satula yao, Nickson Kibabage katikati, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Hapa alikuwepo Khalid Aucho Doctor, Mudathir Yahya Bas. Halafu Stephane Aziz Ki, huku alikuwepo Peodoh Pacome Zouzoua. Halafu hapa Maxi Mpia Nzengeli, huku mshambuliaji kinara akiwa Kennedy Musonda. Vipi kuhusu wao Medeama? Medeama golikipa Kie, lakini walikuwa na walinzi wanne akiwamo kina Amoa, lakini kina Fatau, kina Musa, kina Kuju, lakini kwenye viungo hapa alikuwepo kina Mantei, lakini mbele walikuwepo kina Mahachi, alikuwepo Fuju, alikuwepo Daniel Lamotei, alikuwepo Urega, lakini mshambuliaji kinara alikuwepo Jonathan Mensah Sowah. Huko kote 9, 10 ilikuwa kwa Djigui Diarra. Leo hii alifanya kazi kubwa ile iliyomfanya yeye apachikwe jina la Mdaka Mishare. Ndio aliokoa michomo kadhaa hatarishi, ilikuwa mitatu iliyopigwa kulenga lango, likiwamo moja la mkwaju wa penalty iliyopigwa na huyu mwamba huyu Jonathan Mensah Sowah, mgongoni namba 3. Hiyo ilikuwa ni katika dakika 53. Wakati huo uwanja ulikuwa una shakashaka, mashabiki wa Yanga walikuwa na shakashaka kwa sababu of course walikuwa wanaongoza kwa bao 1-0 lililofungwa katika kipindi cha kwanza kwenye dakika 33 hivi na Peodoh Pacome Zouzoua akitumia vyema pasi aliyopewa na Khalid Aucho Doctor, akadribble mpira akaweka sawa, akapiga shuti safi sana. Lakini kufikia katika dakika ya 53 ya mchezo huu, ndio Yanga walikuwa wanaongoza kwa kumiliki mpira takriban asilimia 61 dhidi ya 39 za Medeama. Yanga walikuwa wakifika mara kadhaa katika lango la Medeama, lakini mashuti ya kulenga lango na kufunga ambalo ni la msingi zaidi hayakuwa yakionekana ya kutosha. Kwa maana kwamba licha ya kumiliki sana mpira, licha ya kupiga pasi nyingi sana, na kufika mara nyingi kwenye lango la Medeama, lakini mabao lilikuwa ni 1-0 tu. Sasa inafahamika bao 1-0 huwa mnakosa amani, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Kumbuka Medeama staili ya kushambulia ilikuwa mara nyingi wanapiga mipira mirefu, halafu huyu Jonathan Mensah Sowah anakwenda mbele kupigana vikumbo na walinzi wa Yanga akiwemo Dickson Job, akiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto, ili mwisho wa siku apate nafasi ya kuweza kufunga, lakini pia kusababisha faulo hatarishi. Nini kilitokea? Kuna faulo ikatokea, yeye huyu alichezewa faulo na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kilichotokea, kwa sababu ilikuwa ndani ya 18, ndipo ikazaliwa penalty katika dakika hiyo ya 53. Lo, uwanja mzima uliingiwa hofu, especially kutokana na ukweli kwamba mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wametanda kwenye uwanja ule, na hilo liliashiriwa kutokana na nguo, mavazi waliovaa ambayo ni jezi za Yanga original, kama ambavyo ilitolewa maelekezo na management ya klabu hiyo ya Yanga, huku ikitoa tiketi 45,000 za mashabiki kuingia bure, alimradi tu wao wamevaa jezi za timu hiyo ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa kitendo cha kuamuriwa mkwaju wa penalty kuliwapa hofu, kwa sababu walijua pengine Medeama watasawazisha, na halafu pindi wakisawazisha matokeo yangekuwa 1-1, hali ingekuwa ngumu kwao, kwa sababu mpaka wakati huo walikuwa wanafika mara nyingi, ndio wanamiliki sana mpira, wanaupiga mwingi, asilimia 61 dhidi ya 39, lakini bao lilikuwa 1-0. Sasa ni hapo ndipo wanayanga kwa ujumla walikuwa maombi yao ni juu ya mdaka mishale sasa Djigui Diarra afanye kazi yake ili kuwaokoa, kuwanusuru kutokana na uwezekano wa bao kusawazishwa. Ikawa vipi? Mpigaji alikuwa huyu Jonathan akarudi. Kumbuka katika mechi iliyopita kule Kumasi ambayo iliisha kwa sare ya 1-1, bao la Medeama lilitokana na mkwaju wa penalti lililopigwa na huyu huyu mwamba mgongoni nambari 3. Sasa kulikuwa na hofu kwamba pengine anapeleka mpira wavuni. Nini kilichotokea? Djigui Diarra, mdaka mishale, wote performance katika siku hii ya leo, ikiwamo katika tukio hili. Aliucheza vyema huo mpira ukarudi uwanjani, lakini ukamrejea tena Soa, akajaribu kupiga, akapiga mahewa. Ndio matokeo yake Yanga ikanusurika. Na baada ya tukio hilo Yanga ikaongeza makali zaidi, mwisho wake ikafunga mabao mengine mawili yaliyofungwa na kina Kennedy Musonda, lakini lingine likaja kufungwa na Mudathir Yahya Abbas. Of course Kennedy Musonda alipopiga kwa kichwa hakufunga moja kwa moja, sorry, alifunga Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto alifunga, akaja akafunga Mudathir Yahya Abbas. Mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi wa mabao matatu. Waliochangia ushindi huo ni pamoja naye Djigui Diarra mdaka mishale, kwa sababu pengine asingecheza mkwaju ule wa penalty, Medeama wangepata nguvu zaidi, kwa sababu wangekuwa wamepata bao moja na pengine wangerudi nyuma zaidi. Hawa mabeki wao kina Kuju, kina Abdullahi, kina Fatau, kina huyu Kwadwo Amoako na viungo wao akina Mantey, wote pengine hata Mahachi pengine wangerudi nyuma na kufanya hali iwe ngumu zaidi. Lakini sio mkwaju wa penalty tu, kwa ujumla alicheza saves 3 kutokana na mashuti yote on target ya kulenga lango aliyopigwa na Medeama katika mechi hii. Kwa sababu Medeama walipiga mashuti 8, matatu on target, yote huyu mwamba huyu kacheza. Ndio, huku Yanga wakiwa wamepiga mashuti 26, 7 ya kilenga lango akipata mabao matatu. Lakini Djigui Diarra anafahamika footwork alivyokuwa mzuri, yani uwezo wa kucheza mpira kwa miguu yake kama kipa mojawapo, kipa wa kisasa. Wakati Yanga inaanza na mfumo unaonekana ni 4-2-3-1, lakini kimsingi wanapocheza ni kana kwamba wanakuwa walinzi watano. Mzuri sana katika kucheza mpira kwa miguu. Mara kadhaa anawafanya mabeki wake wa uhuru kumpigia pasi za nyuma, anacheza kwa miguu, ana uwezo wa kupiga chenga akatoa pasi tena, na ndicho alichofanya leo hii. Yanga wakawadhibiti kina Jonathan Sowah, akina Fuju, akina Daniel Lamote, kwa kujua kwamba wana mchezaji mwenzao wa ziada ambaye ni kipa lakini anatoa ofa kama mchezaji beki katika ile safu yao. Katika mechi hii Djigui Diarra aligusa mpira mara 32. Yes. Katika hizi mara 32 alizogusa mpira, Djigui Diarra akatoa pasi 26. Lakini kwenye pasi 26 zilizofika zilikuwa ni pasi 21. Maana yake ni nini? Pasi 21 kati ya 26 alizopiga, maana yake passing accuracy, yani uwezekano au tuseme alichofanya kutoa pasi sahihi na zikafika kwenye destination kule alikopiga, alikokusudia mpira ufike, zilifika kwa asilimia 81. Ni kiwango cha juu mno cha utoaji wa pasi.
Na hili linafahamika kwa Djigui Diarra aka Mdaka Mishale. Lakini kingine, alifanya mirusho ya mikono, yani kutoa pasi kwa mikono kwa haraka haraka wakati wanapotoka tu kushambulia, kushambuliza la ghafla. Anapopata mpira wenzake wanakuwa wamejipanga vizuri ili kuwazidi wapinzani, unatakiwa mara moja urushe kwa mkono. Alifanya hivyo mara tatu katika mechi hii. Djigui Diarra katika pasi alizopiga hizi 21 zilizofika kati ya 26, kati ya hizo tatu alizipiga, amini mbili alizipiga kwenda kwenye final third, kwenda kule waliko wapinzani, kwa maana kwamba kwenye eneo hatarishi la Medeama, lakini eneo ambalo Yanga walikuwa wakipeleka mashambulizi yao ili kuweza kufunga, kwa sababu uwanja una theluthi theluthi tatu za kufikirika: first third, mid third, last third, ambayo ni final third kwa timu ya Yanga wakati inashambulia, lakini ni theluthi ya kwanza kwa Medeama wanaozuia. Sasa huku alipeleka mipira namna hiyo miwili Djigui Diarra, lakini mwisho wa siku Djigui Diarra pia katika hizi save zake alizocheza hizi tatu, moja ilikuwa ni diving save. Ni ipi? Ni ile ya dakika ya 53 aliyocheza penalti iliyopigwa na huyu mwamba Jonathan Mensah Sowah. Kwa ufupi, golikipa huyu mwenye urefu wa futi 5 na inchi 10, mwenye umri wa miaka 28 na ifikapo Februari 27 mwakani atatimiza miaka 29, alitekeleza wajibu wake ipasavyo na kuwa mchezaji nambari 2 kwa kiwango cha juu cha kiuchezaji leo hii kulingana na majukumu aliyokuwa nayo. Namba 1 man of the match, unajua ni nani? Ni Khalid Aucho Doctor, ambaye tutamfafanua, tutaelezea kile alichokifanya katika mechi hii dhidi ya Medeama katika kupitia jukwaa lako hili hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level. Yeye performance yake leo hii Khalid Aucho Doctor ilikuwa 85% kwa sababu alipata alama 8.5 kati ya 10. Aliyefuatia katika mechi nzima, sio tu Yanga peke yake, alikuwa ni Djigui Diarra aliyepata 8.4 kati ya 10 pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, naye pia alipata alama 8.4. Sasa huyo ndiye Djigui Diarra mdaka mishale aliwezesha Yanga leo hii kuondoka na pointi zote tatu bila kuruhusu bao. Ameondoka na clean sheet. Itakuwa vipi? Ni kwamba Djigui Diarra akiendeleza kiwango chake hiki, upo uwezekano akaipeleka Yanga mbali zaidi. Ndiyo, kwa sababu mbali na kuzuia mashuti yanayopigwa kulenga langoni kwake, akifanya lango lao liwe salama, lakini huduma yake kubwa zaidi ambayo inaibeba zaidi Yanga ni ile ya kuwa yeye anawapa faida Yanga wanapoanza tu kucheza, wanakuwa na wachezaji 11. Kivipi? Ni kwamba siku zote kimahesabu utaona baada ya golikipa ndani kuna wachezaji 10, si ndio? Wapinzani nao wanakuwa hivyo, wachezaji 10 wa ndani na golikipa wao. Lakini Djigui Diarra kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza mpira kwa miguu yake na viungo vingine mbali na mikono, inamfanya yeye anaipa Yanga faida iliyojificha ya kuwa na mchezaji wa ziada, kuwa na wachezaji 11 mbali na golikipa ambaye ni yeye mwenyewe. Kwa maana ipi? Unaona kwenye ukuta wao na walinzi wanne, lakini kiuhalisia kwenye kucheza yeye anakuwa ni watano, anakuwa mchezaji watano. Ndio maana katika wachezaji wanaoongoza kupiga pasi Yanga naye yumo. Kwa mfano, msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Yanga nzima ambayo ilifika hatua ya fainali waliocheza dhidi ya USM Alger na kuukosa ubingwa kwa sababu tu ya kanuni la bao la ugenini. Walifungwa 2-1 kwa Mkapa, wakashinda 1 kule Algeria kwa USM Alger ya kocha Abdelhak Benchikha ambaye hivi sasa yuko Simba. Matokeo ya jumla akawa 2-2, wakaukosa ubingwa kwa faida ya bao la ugenini waliopata USM Alger. Sasa kuanzia hatua ya makundi mpaka ile fainali, mechi huwa zilikuwa 12 kwa sababu 6 za hatua ya makundi, 2 robo fainali, 8, 2 nusu fainali, 10 na 2 za fainali, mechi 12. Kwenye mechi zote zile walizocheza pamoja na makipa wa timu nyingine zote zilizoshiriki hatua ya makundi mpaka timu mbili zilizofika fainali ambazo ni Yanga na USM Alger, kipa aliongoza kwa pasi ni Djigui Diarra, alipiga pasi 303. Na sio tu kwenye kombe la shirikisho, ukichanganya na makipa wengine wote walioshiriki michuano ya CAF ya klabu kuanzia hatua ya makundi, na maanisha hapa sasa na makipa wa klabu nyingine 16 zilizoshiriki kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ligi ya mabingwa, changanya na makipa wa timu 16 nyingine za kombe la shirikisho barani Afrika CAF mpaka fainali, Djigui Diarra alikuwa namba 1 kwa pasi hizo 303. Kati ya pasi alizopiga 303, pasi 118 alizipiga kwenye eneo la pili la uwanja, yani kwa maana kwenye eneo la wapinzani. Aliwapigia wenzake wakiwa katika eneo la wapinzani kwenye nusu yao.
Pasi zilikwenda kwa Musonda, zilikwenda kwa Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa yupo Pyramids, zilikwenda kwa kina Bernard Morrison ambaye hivi sasa hayupo Yanga, zilikwenda kwa kina Jesus Moloko, zilikwenda kwa Kennedy Musonda, zilikwenda kwa Clement Mzize na Stephane Aziz Ki na wachezaji wengine wakati wanashambulia. Djigui Diarra. Hata Yanga nzima pamoja na wachezaji wa ndani, aliyekuwa kinara wa pasi alikuwa Yannick Bangala Litombo, pasi 421. Namba 2 alikuwa baada ya Yannick Bangala Litombo alikuwa ni Dickson Job, pasi 327. Yanga nzima mpiga pasi mkuu msimu uliopita katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF hatua ya makundi mpaka fainali alikuwa ni Djigui Diarra, pasi hizo 303 akiwa pamoja na beki wake wakati nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, naye alipiga pasi 303. Nimejaribu kukumbushia tu kuonyesha namna gani Djigui Diarra alivyokuwa na ubora mwingine katika kuchezesha timu kwenye build up, kwenye ujenzi wa mashambulizi, kwa maana kwamba yeye kuwepo kwake anatengeneza ile triangle, anazitengeneza triangle nyingi, pembe tatu zile zinazotoa fursa ya upigaji wa pasi. Yeye na beki mbili wake Kouassi Attohoula Yao na Dickson Job ni pembe tatu. Yeye na Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto ni pembe tatu. Yeye na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na beki wake wa kushoto, tuzungumzie labda Lomalisa Mutambala au leo hii aliko Nickson Kibabage, ni pembe tatu. Lakini pia ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi zinazokwenda mbali na kufika, kama ambavyo leo hii alipiga hizo pasi mbili kutoka langoni kwake kwenda kwa kina Kennedy Musonda na Stephane Aziz Ki na Peodoh Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli na zikafika. Huyu ndiye Djigui Diarra aka Mdaka Mishale. Nadhani nimemuelezea vya kutosha kuhusiana na kile tu alichokionyesha leo. Wamechangia wengi ushindi wa Yanga, lakini naye alikuwa ni mmojawapo, kwa sababu kama asingecheza ile penalti kwa mfano, hali ingekuwa ngumu kisaikolojia kwa Yanga, lakini pia na matukio mengine niliyotoka kuelezea. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, hakikisha unaendelea kuiunga mkono chaneli yako hii kwa kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia wajulishe wengine juu ya kuwapo kwa channel hii ambayo upekee wake, utofauti wake na chaneli nyingine nyingi zinazotoa huduma kama hizi za kujadili michezo hususan mpira wa miguu ni kwamba yenyewe inabebwa na msingi wa kuwa na ushahidi usio na shaka ndani yake. Facts. Facts ndio kila kitu katika channel yako hii. Tunatoa maoni, mijadala mbalimbali kwa kuzingatia fact. Ni fact based opinion. Ndio tofauti mkubwa uliopo hapa, na sio maneno maneno matupu, bali maneno na facts zisizo na ubishani hata kidogo, kwa sababu facts siku zote zinabaki kwa facts. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.